TikTok is for fun and entertainment. There is no any potential workable advice you can get from this platform. Huku kila mtu amekuja kuenjoy, kumaliza stress zake na pressure zake. Kila mtu that is why Cindy call herself a content creator when she cries on camera. Because anajua vizuri at the end of the day, nyamaza kidogo. At the end of the day,
Hey, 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 no, no, don't be trying like you're controlling me, okay?
at the end of the day, ne bwana ne.
Be courteous.
Sasa si umeuliza swali unyamaze, magetango.
Be courteous.
Si umeuliza swali unyamaze ujibiwe. And then we go to the next thing.
No, be courteous.
Okay, I am a cashier. So, I don't believe anybody will pick an advice or a content from Cindy's life to go and have it practically in a relationship. Mtu atachukua zile content za Cindy serious to an extent that they want to apply them on whatever relationship or whatever nonsensical issue going on. Kwa hivyo ni content tu, ni fun. We are happy kuona wanafanya vitu zao, tunacheka, tunalia na wao, tunaandika true, true, true. No.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Umeraise na nataka sasa ujibu watu. Were you part of the script?
Okay.
Because you said you left. Mark your words.
When the music is produced, okay, you enjoy the rhythm and the tune.
So no, you said you left. You said you left.
You don't ask who and who produced this music. Where dance to the music.
It's not about music. Tuache tu na metaphors, yeah? You just said you left the script. So you were part of the script which was conning Kenyans in the name of an abusive relationship, right?
I think let me introduce myself to you. My name is Collins Omondi.
It's a yes or no.
I'm a thief by profession.
Kolo, I know you kutoka enzi ukiwa intern.
No, I am introducing myself so that you know perhaps what to answer or not. I'm introducing myself to you. My name is Collins Omondi. I am a thief by profession. So any other question surrounding the thieving issue, it is true. I'm a thief by profession.
So you are part of the.
So I want thief by,
So, okay, another question on top of that.
yeah.
So do you see any similarities between wewe na King Master?
Yeah, a lot of similarities.
There are lots. Okay, thank you. So I believe now you can answer Kuni's question.
I asked you, let me remind you what I asked. I asked, what made you go back to the relationship after you had left when Cindy was with the King Master? What made you go back to Cindy's relationship?
When you want to produce a video, there's a cameraman who is not always visible, but is part of the video. Thank you.
Now, is it wrong for me to say that as much as venye umeambiwa mambo ya script, would I be right to say that you tried to bring the same script of the domestic violence? Did you try to bring it with Nyakwar's issue with the husband, but it bounced?
The Nyakwar issue and the husband is paternal, and I'm not in a position to address paternal issues at this juncture, not unless driven by external forces like propaganda and rumors. Thank you.
But don't you see like now you being involved in a script that was certainly meant to con and scheme Kenyans, and the one again similar, and oh, let me finish, let me finish, let me finish, let me finish.
Luckily enough, that was a pure content, and
Yeah, but don't you see when even let me finish my question before you can answer.
nobody will hold on. Let me answer the question. I have already understood your question. Just leave it at that.
I have not finished.
Let me finish so that you can get the context.
Okay.
Don't you see even now coming up with another issue, even if it's real or not, do you expect people to believe you?
Huh?
You are part of a script that came out to be known that it was a script to con people. And now you're involved in another situation that is being said that there was domestic violence involved. Don't you see that people will take that for like it's another script and maybe someone might get hurt because of that?
Most of, let me ask you, most of these TikTok tea, okay, most of these TikTok tea or dramas, there are only two things you need to know. One, they are stage managed. Almost all, if not all, they are stage managed.
But don't you see the risk in that?
No, hold on. Let me, if you ask, you listen to the answer. Most of these TikTok dramas you see here, they are stage managed. Number one. Number two, most of these TikTok dramas, okay, they are always dead on arrival. They have no focal point. Hazinanga mwanzo, hazinanga mwisho. Zinaashianga hanging. I think you guys, the headmaster family knows. Hizi vitu haziishangi, zinakatikanga tu, rrr, zinawacha viewers in suspense. That is why, for instance, allow me to use this as an example. Cindy can still go back and Don Gray because it was left pending. Worst case scenario, she can still continue with the King Master because it is pending. The same case, she can still continue with all other type of.
But I get that. I get that, Collo, yeah. But my question is, don't you see the risk in these dramas you people bring up here? Because it's more of you guys are normalizing abuse, you're normalizing hizi mandoa zenye ziko mbaya mbaya yenye wanawake wanaumia.
Swahili.
Yeah, wacha nitumie Kiswahili.
Yeah, use Kiswahili on the sensitive words.
Yeah. Hauoni hizi tabia za kuleta hizi script zenye zinakuwa it's a script zina normalize watu wanawake kupigwa, zina normalize relationship zenye ni mbaya mbaya zenye watu wanaumia up to a point watu wanapoteza uhai.
I think, let me ask you.
Let me finish. Watu wanapoteza uhai.
Let me ask you.
Ngoja ngoja Collo, Collo, ngoja.
Okay, let me ask.
Watu wanapoteza uhai juu ya vitu kama hizi. So hata wakikuja kwa Wakenya kuomba usaidizi, watu watasema, "Ah, hizi ni zile script za kina Collo, hizi ni zile script za kina nani." Mtu atakuja kupoteza uhai hapa kwa sababu nyinyi mmezoesha hizi script kukuja kila siku kila siku. Hizi ni vitu very sensitive, na ni kama nyinyi mna capitalize on it out of selfish need ya kupata pesa na
Okay, now. Correct.
Yeah, Mwafrika.
kugangiwa juu. Juzi kumetokea kesi zingine, mnasemekana mnakuja kuchangisha, alafu mnaenda mnagawana pesa. Mtu anakuja hapa na shida genuine, anakosa usaidizi kwa sababu hizo tabia zenu. Hamuoni mnaumiza watu na watu wengine wanapoteza hadi maisha yao?
We, Mwafrika,
Well,
Yeah.
hebu nina swali pia.
What's up, bro?
Umesema kitu ya maana na I guess kuna watu imepita.
let me answer him.
We, Collo, umesema hizi drama mnakuwaga mmezicreate, kwa hivyo mnakuwaga na kaform hivi, mnajua hey, we tutengeneze kachai ama tutengeneze kadrama.
Okay, let me answer. Let me answer anaitwa nani? Mwafrika kwanza. Number one, TikTok is for fun and entertainment. There is no any potential workable advice you can get from this platform. Huku kila mtu amekuja kuenjoy, kumaliza stress zake na pressure zake. Kila mtu that is why Cindy call herself a content creator when she cries on camera. Because anajua vizuri at the end of the day, nyamaza kidogo. At the end of the day,
Hey, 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 no, no, don't be trying like you're controlling me, okay?
at the end of the day, ne bwana ne.
Be courteous.
Sasa si umeuliza swali unyamaze, magetango.
Be courteous.
Si umeuliza swali unyamaze ujibiwe. And then we go to the next thing.
No, be courteous.
Okay, I am cashier. So, I don't believe anybody will pick an advice or a content from Cindy's life to go and have it practically in a relationship. Mtu atachukua zile content za Cindy serious to an extent that they want to apply them on whatever relationship or whatever nonsensical issue going on. Kwa hivyo ni content tu, ni fun. We are happy kuona wanafanya vitu zao, tunacheka, tunalia na wao, tunaandika true, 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 no, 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 drop, drop, drop. Unaona?
Hivyo tu. So hazikwangi vitu serious unless you are new on this platform, unless you are from Facebook.
Hello, I'm not new in this platform.
Can I take the mic, Mwafrika? 1 minute on that issue on content.
Okay, sure.
Thank you, thank you. Collo, you are, as much as you say it's not serious, but you are a son dad. Eh? Like wewe ni baba ya mtoto wa kijana. As much as you try to make that content of Cindy and King Master so scripted, do you think in your humanly parental nature it is right what was going on?
Very wrong. It is absolutely wrong, and I wouldn't advise. Okay, I wouldn't advise anybody whatsoever to follow the trails or perhaps to put whatever is going on into context, because most of these things zinakuanga vitu toxic, zinakuanga vitu za aibu, zinakuanga vitu za mwishowe huenda hata ziko na laana ndani. For instance, mtu kutoa mimba, kutuonyesha sehemu nyeti kwa kamera, as in mambo mengi huwa ni maneno ambayo sio ya kikweli na ni vitu ambavyo watu wanafaa kukashifu. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi siwezi sema kwamba mtu anafaa kuadopt such behaviors. They are very wrong. Totally wrong. But anyway, thank you. At the end of the day, yanyo gwang yanyo gwang, tunatusi mwewe, tunatusi kuku. Okay? Yeah.
To add on that, have you ever sat down, even maybe probably like in your own conscious self, and thought, could I be the one? I think I'm using Cindy. Could it be that Cindy is the one using me? Ushaikaa chini ukajiuliza hiyo swali out of the scenario of events, and you yourself umekuja kwa platform ukaongelelea mambo ya juogi, mambo ya dini, mambo ya uganga. Ushaikaa chini ukajiuliza, as much as you try to show that you are in charge of the content, you are in charge of what you say, ushaikaa chini ukajiuliza inaweza kuwa ni wewe unatumika?
Lakini sasa nikuulize, mtu mkubwa ako na simu yake, ako na iPhone, mtu ameamua kufanya, guys, let everybody have their own content. Mtu akitaka kutapikanga kwa kamera tulambe, tutalamba matapishi yako, because these are adults. Unfortunately, Cindy is 25 years old. Unfortunately, the man in question is over 30 years old. So I don't even know to what extent somebody.
No, I think you're losing. I think Collo, you're losing the point.
He's not answered.
No, you guys, I know.
Some vitu zenye, oh no, you're not getting.
Okay, hata mimi nimewahi kuwa kwa hii discussion.
How do you know? And I have not even said it.
I have been to this discussion of the repercussions. Ni vitu mbaya, ni picha mbaya, ni aibu and so forth. Unfortunately, that is Cindy.
Hii picha mbaya, no, you're losing it. You're losing it. I'm not saying about picha mbaya.
That is Cindy anyway. That is Cindy.
The
Kwa
Kolo, si
imagery of it.
nini Mwafrika nikuulize.
tabia.
Kama Cindy alikuwa anapanua kuma kwa kamera, ni nini unaweza mwambia sahi? Mtu alikuwa
No,
Kolo, si
anapanua kuma kwa
Kolo, you're
tabia.
kamera hivi akinyonga.
losing it and you're diverting. You're losing it and you're diverting.
Mwafrika, let me
Ah, no, no.
Yes.
Tuache kumwekelea, tuache kumwekelea.
explain to him. Collo, calm down. Hapana, calm down Collo, siongelei tabia. Hujanielewa. Nimetaja jogi, nimetaja uganga, nimetaja dini, ding ding ding. Hiyo kanisa, you yourself kwa platform yako umeongelelea. So nauliza in that sense, umekuwa ukisema mambo ya chupa, I need you to follow your content. You've been putting it out loud. Ushaikaa chini ukajiuliza, mimi naongelelea King Master anatumika, mimi naongelelea Cindy anafanya hivi. Nishaikaa chini nikajiuliza, ama ushaikaa chini, sasa I'm talking as if I'm you. Nishaikaa chini nikajiuliza, what if Cindy ananitumia mimi? That is the question I'm putting out. I'm not talking about tabia za kunyonga, sijui
Okay, so Cindy
Those are two different things.
kupanua, sijui nini.
And also, okay, Collo, let me top up.
anatumia nani? So you want me to imagine Cindy anamtumia
Let me top up ujibu ikiwa moja. Let me top up ujibu ikiwa moja. Whatever Kunis is asking is totally different from what I'm asking. I'm asking normalizing sensitive things. Vitu kama, okay, inaitwa sasa Kiswahili inapotea. Vitu kama vita ama hiyo kupigana kwa marriage, kwa ndoa yenye inaendeleza hadi mwanamke anakufa ama mwanaume ana lose maisha yake, lakini unaona nyinyi mnaileta kaa content, alafu it's a script for you people to kuvuta watu watoe pesa.
kwa ndoa? Kwa ndoa.
See, that's what is happening.
Vitu kama hiyo. So ukipata mtu kaa Cindy ama King Master, they did that. We mwenyewe na mdomo yako hapa umesema it was a script, si ndio? So don't you think kesho kutakuja mtu genuinely amepitia hiyo shida, anataka usaidizi kwa Kenya? Tunajua vizuri sana nchi yenye tuko, usaidizi kwa polisi ni zero.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwanza ikifika ni hizo kwa ndoa, kwanza mostly making it worse, mwanaume kupigwa kwa ndoa, you know very well, ukienda kwa polisi utachekelewa ama utafukuzwa.
We say the system is rotten.
Yeah, it's rotten to the core. So unajua vizuri sana ukiwa Mkenya mwanaume kwenda kwa polisi hautasaidika. Hapa online ndo labda now the only place we can get help right now ni online, si ndio? Imekuja hapa online, imesemekana ni script. Tell me the next man who will come here crying for help, watu watasema ni script. Msikie mtu amepoteza maisha yake na alijaribu ku cry for help, hakuna mtu anamchukulia. Juu ya nini? There was those who came first na wakakuja waka normalize, wakaondoa that sensitivity kwa vitu kama hizo. Sasa plus the other thing, there is this the rights za wanawake kuchagua, unaona?
Yeah.
Story na abortion, that's a right of a woman to choose what she wants to do. It's her right. In the world that we are living in, we are in the 21st century. Inafika hapa sasa tena inaanza ku, it's like it's being beaten down kwa wanawake. Unaona? Unapata like something like that, it's a woman to choose, it's her body. She's the one who will go through or whatever will go through. Lakini inafika hapa now inaanza kuturn into content. This is not content. It should be an educative thing.
Okay, so as an adult who is speaking at the moment, what do you think should be done?
No, you should stop taking things that are very sensitive and sexualizing them and making them content.
Lakini
And in the, listen.
then you are talking to a wrong person.
Now this is where it gets wrong in the yeah, no, hold on.
Mwafrika kidogo kidogo tu, kidogo kidogo. Calm down, calm down, calm down, calm down.
No, do not patronize me. Acha kuni patronize.
No, just hold on because you are telling me to stop hizo content za sijui kudhalilisha mwanaume.
Sawa. You're patronizing me.
You are addressing a wrong person. I am just a viewer like you. Sisi tunaendanga kwa wale among the 11,000 viewers.
But no. You just confess here you're part of the script. You're part of the script, and you got the gains from the script, and then you left.
Part of the script, I can take part. Hold on. Hold on. Okay, let me explain to you. Let me explain to you the part of the script thing. Okay? One, this is how I can be part of the script. There are three categories. I can write the script. Okay? I can literally write the script. Two, I can give ideas on perhaps or on the probable cause of events kwa hiyo drama. Or alternatively, I can be aware before it happens. That is also another script. Okay? So in as much as you want to convey a message of watu waache kudhalilisha sijui wanaume sijui nini, because I agree with you, by the way, there are people taking this up as a source of advice, as a source of potential relationship related nini advices. I agree with you, by the way. Unfortunately, watu wanakuanga pale watu 8,000, 10,000, 7,000, 5,000 wakitazama. So it is willing seller, willing buyer. Ama namna gani? Willing seller, willing buyer. Kama content ya mtu haikufurahishi, you block the person, you go to the next. Perhaps kuna mtu anasoma Biblia hapo chini. Ama namna gani? It is a willing seller, willing buyer. We cannot be here.
Collins,
Me oh, can... Anyway,
Collins, could I ask you a question real quick?
go ahead.
And no disrespect, no disrespect. Are you listening to yourself, bro?
No, I'm a deaf person.
I bet.
Yeah. Next question.
Dr. Alia.
Headmaster family, how are you? Next question, please.
So those who are joining us,
Dr. Alia, oh yeah, chukua mic, chukua mic. Nitaongea.
yeah, those who are joining us hapa hivi tuko na Collo on the hot seat. It was not planned, but I'm glad that he was kind enough to allow us ask him questions, okay?
Yeah. No, host, you can as well go ahead and ask me more questions based on the general thing you think.
And then guys, you can follow us. You can follow.
Because all of us, we are here to have fun, to enjoy, tujifanye vimenyi, tunajua kuliko wengine. That is what we do on TikTok. At the end of the day, when we shut down this app, we go and sleep and do other things outside there.
You know, this is the problem now. I thought this was a constructive conversation we're having, but now Collo is starting to be insulting.
Okay, before we continue,
Nimetusi nani?
Mtanipea mic nikimaliza, host.
yeah, nitakupatia mic. Before tuendelee, nataka kusema hivi, nataka kuendelea kuuliza swali yenye I think ni Mwafrika alikuwa ameuliza ama ni Gigi. And mimi sikupata wasia wako kamili. Swali ilikuwa, now that kuna script inaandikwa na umesema ni entertainment, lakini kuna zile vitu zenye ziko sensitive kwa hizi scripts zenye tunasema zinaandikwa. So swali yangu ni, do you think that content creators, now that kuna scripts zinaandikwa, content creators wanafanya mpaka watu wanaona hizi ni vitu za kawaida, such that hata watu wakikuja waseme maybe kuna DV inaendelea, watu watachukulia kama kitu ya kawaida? Do you think that kuna kitu kama hiyo inaweza fanyika?
Well, I agree with you. First of all, content creators or anybody creating content should have a limit. We should have a limit as to what we do and the tunazitaje rules and regulations. Kama ni content upaswi kupitwa hii, ufanyi kuvaje, ni kama unataka kunyongesha mtu, kudhalilisha this gender na kadhalika. So may I agree with you. Tunafaa kuwa na a way that tukue na masharti, lakini sasa hii umejua sasa kila mtu ako na simu, kila mtu ako na wifi, kila mtu ako na line ya Telkom na data. Sasa wewe utaanza kucontrol mtu wa 45 years anafanya kwa kamera jameni? Sasa si and that's why TikTok ilileta option ya kublock. Una block mtu akwende na huko. Kama ni Collo na block akwende huko na nini zake na accent zake. And life goes on.
But Collo, kuna kitu moja unasahau. There are those predators wenye sasa watakuwa wakiona now imekuwa it's a norm now. So itafika mahali mtu anaenda anapitia shida huko akikuja, we are not saying about the ones who are consuming, we are saying the ones who are already in those predicaments wanakuja out here to cry for help, but watachukuliwa, ah, hii ni content. And it's a very sensitive issue. That's what we are talking about. We are not talking about consumers. Consumers, they have the right to choose where to listen to, what to watch.
No, but now, okay, Mwafrika, you being on this platform for the longest, what do you think is the best way forward given that you know the players? Unfortunately, you know the players, you know who we are talking about, the type of personality, tabia zao na kiburi yenye kwa hii TikTok. Utakuja kusema Collo, wacha kuongelea maisha za watu, fuata maisha yako. Utakuja kuadvise mtu ulipi rent, mtu ununuli data. You know,
Collo, I think
not unless sasa wewe mwenyewe uanze na example, utupatie content ingine ya maybe tusome Biblia ama tuimbe nyimbo za kumsifu Yesu Kristo labda sasa, lakini otherwise okay, most of these things wanazifanya juu ya umaskini, wanazifanya kwa sababu everybody wants to move out of the block. Kila mtu anataka kutoka kwa block.
no,
Hivi jamaa maber.
and we understand that. And we understand that.
Yes, so that is why unapata, for example, guys, we do use CD.
But get my point. Get my point. You being part of, okay, you are big. Accept that. You are big on these platforms, right? You have the numbers, and that's why mtu ataku, okay, you know how huwa inafanywa. I will just smear mud on you to drag you back into the it, and nyuma ya tent tuchapiane, acha tusukume hii.
Ndio hiyo. Correct.
You see, I know how it all goes. Lakini my question is, why don't you shut down such some things? Like now, yenye saizi, like the one we are talking about ni ya juzi. Hii ya Cindy na King Master, right? That, like using it as an example.
Yeah.
It was a DV issue, si ndio?
Yeah.
And now you somehow got dragged into the script, right? As you just explained, you got dragged into it. Mbona unge shut down? Because you knew very well ulikuwa unakuwa dragged for your numbers.
Okay, well, number one, that's a very good question. That's a very good question. Mbona huku shut down? A very good question. My friend. Unataka kushut nani down kwanza?
Ama
Who are we talking about?
ni unga.
Who are we talking about?
You had the possibility to do that.
Huh? No, wait, wait. Who are we talking about to shut down?
It depends with the characters in the script.
Why don't you? No, ile what I mean is, no, what I mean is refuse to join the script.
Okay, well, some of these scripts, mimi ni mtu kimenyi. Kimenyi is a person who knows it all. Some of these scripts, I just poke my nose into them. Zingine zinakuanga hata zimeshaandikwa, zimeshapangwa, so najifanya kimenyi naziingiza hapo. So I couldn't shut it down, or in other words, I couldn't stop whatever was happening because one, I was not directly involved. Two, the location at that time, okay, was different. For instance, mtu ako kwake 1 a.m., niko kwangu 1 a.m. How do you want me to control what is happening there?
This, yeah, Collo, you are beating around the bush.
No, okay.
Nimekuuliza, why could you No, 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 let me finish, let me finish, let me finish.
Tell me.
Nimekuuliza swali simple.
But achana mimi.
Why didn't you refuse to be part of it?
Achana mimi bwana. Achana mimi. Okay?
No, umekuwa cornered na umetuzungusha nao nimekuleta in a good position.
No, we do aje, we enjoy your content.
Mbona haukusema?
Enjoy your content.
Naomba kidogo.
Sawa.
No, it's not. It's not enjoyable. That's what I'm trying to tell you.
Enjoy your content.
Hapo hakuna kitu ya kuenjoy.
Enjoy content.
Just a moment.
Collo, that was glorifying DV.
My question goes
Exactly.
Unajua ni watu wangapi
to Collins.
Yeah.
wanapoteza maisha?
Okay, in one
Mwafrika kidogo.
Can I have a moment?
way mimi huwa nakuelewa. In one, hata wale wanasemanga, "Oh, mtoto mdogo ako hapo anaona wanaume tofauti tofauti," na waelewa. But now in another way tunaongelelea nani kwanza? Mtu mwenye hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Acha ni
Mamake?
Okay, my question goes to Collo.
Okay, thank you, Africa.
Hi, cousins and the guest.
Moment.
Hi, cousins on the comment section.
Hi.
My question goes to Collo Collins. If Cindy was your sister or your wife, could you have done the same? Could you have gone ahead with the same content? In that yakipata bwana, you are always there mpige content. That's my first question.
Let me be honest with kuna kitu hamuelewi TikTok nzima, wacha tu niseme ukweli leo nitoke. Ladies and gentlemen, kutafuta bwana kwa Cindy na kutafuta bwana kwa any other lady is very different. Cindy anatafuta bwana wa kutumia kuingiza hela, na wewe unatafuta bwana wa mapenzi. You see the difference now? So could that be my sister? Definitely. Some of the behaviors, even if they are focusing on kufukuza umaskini, are wrong. So sawa. Some of the behaviors are wrong. For instance, kudhalilisha mwanaume kwa kamera, that is absolutely wrong. That is absolutely wrong. But again, if it is putting food on the table, they eat together again. Eh? Plus mtu anadhalilishwa, wote wanakula tena hiyo chakula.
Another question I would ask on behalf of comment section ni, there is a time Cindy post left us hanging ya kwamba Collo alikuwa anamwarouse.
Yes.
Is it true? Is it yes or no? It's just an answer of yes or no.
Polo alikula?
You are arousing her, ulikuwa unamuingiza vidole.
Very interesting. We know soga yake dada. Soga yake dada can say anything. Anything, including what is not even there. Thank you. Next.
Another question maybe I might ask, why have you clicked on behalf of comment section? Why have you clicked on the comment on the content of Nyakwar and Cindy? Which content do you offer TikTokers?
Number one, I mind people's business for a living. I'm a thief by profession. I am a person who has no potential life. Perhaps hata naishi maisha yenye si zangu. Nyakwar is my friend, my dear friend. Cindy is my dear friend. So that should answer your question. Next.
Another question maybe I might ask on behalf of comment section. Having in mind that comment section, ngojeni kidogo. Another question I might ask Collo is that this relationship between you and Brilliant, did it end? And if it didn't end, Why is it that you keep on hanging with her to an extent that mnaenda kwa club ya Nyakwar na mnaharibu kule mpaka mnaumana matali?
She hangs. Thank you so much. Most often, Brilliant is a friend to Nyakwar Janeko. They are permanent friends. Anytime I play pool next to where Nyakwar does her business. So when and the toilets are directly opposite the pool. So whenever they walk to the toilet, hi Collo. Even Jennifer say hi Collo, hi Collo. So hi Collo is allowed for everybody. Even if you want to hang around me, you can hi Collo me whenever you are there. So it is not my business what she's doing there. Okay? Yeah. And whether or not the relationship is there, there hold on, hold on.
Alafu another comment ambayo
Kuna kitu sijajibu hapo. Hii relationship yako na Brilliant. There were no relationship there. Okay? Two, the relationship has never even been there. Sana nasema. Nasema nini? The relationship has never been there as yet. Next.
another question on behalf of comment section ambao wanauliza ni kwamba why were you sending the money for unga 20 bob and you reverse? I don't know. Then another thing they were asked, the comment section are asking,
Thank you. I know one question at a time. This is head of department. One question of at a time. Now, mtu anakuja kwa message hata saa hii. Collo, niokolee chuoni tafadhali. Andika namba yako hapo 0757 56 79 38. Confirm 50 bob send to Anyango Nyar Kisumu. And then later on, Anyango Nyar Kisumu be like, anatumiaga chwani chwani. Anyango Nyar Kisumu, who has asked for the 50 bob, comes back again to be like, ah, hata alinitumia chwani. Unanisikia vizuri? So it is what it is. Kama ulipata 50 sukuru as the head of department, that is what was there. Next.
wanauliza pesa ya unga mbona ulipotea nayo? That was another question to add.
Then we'll pass the mic to Tunis after you answer.
Mama Kiotis, please, let's stay focused on important issues.
Yeah, that was the last question, and then Tunis will take the mic.
Mambo za unga jamani.
Yeah?
Thank you, thank you. Collo, I want to take you out of Cindy, mentioning Cindy King.
Yes, and Tunis,
Because I believe, I'm asking you this question because I believe you have a hand in the videos that were sent to Malisafi. Yet, the reason is because, goja kidogo, let me finish and then maybe you can correct me if I'm wrong.
step by step.
The reason I believe so, you have a hand in those recordings that went to Malisafi that are related to Nyakwar. And the reason why I connect you to the Nyakwar content with the husband is because you are the first person to come up and say mpaka venye anapigwa kwa nyumba. Yet kwa nyumba hakuna TikTok anakuanga.
Nice question at the wrong time anyway. I swear before the living God who created human beings, baboons and buffaloes, I have never sent anything, nor I have neither nor. I have neither nor sent. I have neither sent nor discussed anything related to Nyakwar Janeko with Okoth Madiaba. In fact, I have never talked via WhatsApp with Okoth Madiaba. I only meet Okoth Madiaba on TikTok. And then we say, Okoth Madiaba, Piere dongo word mina pundi, okay, and then we do other things. So I have never discussed anything with Malisafi pertaining to either Nyakwar or Cindy or anybody else. Yeah.
Chekesha.
Hakuna kitu.
Collo, nikuulize swali.
Following instructions.
Collo, swali.
Before Mwafreeka goes ahead, just a minute, Mwafreeka, I want to commend you guys for the good questions. Yeah, TikTok, TikTok depression ama nani?
Yeah. They are good questions. They are good questions.
Yeah, Dr. Alia, you came earlier, so you can take the mic.
Yeah, me, I think I'll focus on Kolo because I don't know those other people. So, Kolo, why do you refer yourself to the TikTok headmaster?
Yes, Dr. What?
Why do you refer yourself as TikTok headmaster?
I am the head of department, as you can see. I'm the head of department. I'm also the head of minding other people's business for a living. In fact, I supply people with other life scripts. What is happening in somebody's house, what is about to happen in your house, and in fact, what you're about to do. So I supply people with such information. That is why I'm the head of department, headmaster. And my team, they are the headmaster family. Yeah.
Okay. My next question, it's a yes or no answer. Are you a content creator on TikTok?
I'm Collins Omondi on TikTok, as the name suggests.
Yes. And are you a content creator?
No.
You're not a content creator.
I am a user.
So you're a consumer.
I consume what people create.
Okay, thank you.
Yeah.
TikTok depression, go ahead.
Next question, please, Daktari.
Okay.
No, I'm done.
Hello. Ah, ni mimi ndio mmenipatia mic. Habari zenu?
Nzuri.
Collins, nimefanya vizuri kukuona uko poa.
Nashukuru.
Ya, tunapenda familia yako, tunapenda unasema wewe si content creator, lakini tunakuonanga saa zingine na bibi yako mkifanya vitu za kimapenzi mapenzi na kuchekesha tunacheka. But niko na maswali. Wewe mwenyewe umeolewa, umekaa vizuri. How do you associate with people like Cindy?
Because she's a human being, just like I'm associating with you. Or is she an animal? Is she a warthog?
The reason why I asked that question is that I have been seeing you with Cindy as friends, and she has different men all the time, and you are supporting those men.
Ah.
First of all, I saw you with Kamau, and you were really laughing. And Cindy, when she says it is you who is giving her these men, why do you do that? And you are married, you have a family. Why do you give Cindy a lot of men?
Cindy is not a mumu. He is not a mumu to be given men. In fact, simpanuliangi kuma akitongozwa. So, wacha kusema ati unampeanga men. A 25-year-old Cindy can reason, can buy Harrier. Nataka hiyo ya black KDT.
In short, Kolo, in short, let me niulize tu swali vizuri venye inafaa kuulizwa.
Okay? So, she's somebody who can make decision for herself, which type of man she wants, color, urefu na sizes, venye anasemanga sizes.
Wewe ni pimp wa Cindy?
Mtu anaweza enda na milioni 3.5 anunue Harrier. Unataka kumadvise aje kuhusu mwanaume? Ah?
TikTok depression umemaliza?
Acha nimuulize hii kabla TikTok depression arudi.
Ni swali zako?
Kolo, uko na regrets zote kwa hii TikTok?
Now I regret a lot. These are the things that I regret. Number one, I regret Sana regret which? I regret being Collins on TikTok. A jobless man, a man who has no future, a man who is mouthy, a man who can open his mouth to say nonsense, a man who doesn't care whether people are viewing him or not. Chuny no eye. Yeah.
Those regrets you're talking about, do they come with any impact? Ni kitu like you suffered something due to that? Ama it's just
When I leave this live, I will open TikTok again when I either want to go live or join another live. In other words, what I do on TikTok remains here. There is another life that I'm living elsewhere on Pluto or Mercury, that is peaceful, loving, no jealousy, no hatred, accommodating. For instance, when I'm live, the moment live ended, I throw the phone away. I pick my normal phone. I walk away with. I leave the TikTok phone at home.
This one has even no TikTok app. In fact, it only has messages and WhatsApp. It has no TikTok app to let me focus.
So in
I don't regret.
short, you're living a double life.
The regrets do not under any circumstance affect me in whatever way. They only affect me when I'm live here, when somebody writes here, when I leave this app, it becomes a hot air because I just move away with a phone that has no TikTok and life continues elsewhere.
So Collo, unasema in other words that unaishi maisha mbili. Kuna hii maisha yenye unatuonyesha hapa TikTok na kuna ile yenye uko nayo kwa ground, vitu ni different.
I live like Kenya musicians. On camera, they live very expensive life. In private, they suffer.
But unajua hizo vitu zikuja, they come with some mental like huwa inakubeba ina uzito, kuna uzito fulani. It's like you're living a double life. So it's like you have your zinaitwa ni split personality.
Let me answer that.
So on this phone you are something totally different, vulgar, hizo vitu zote, but after that phone is down you become this other person. Kuna mali they normally if not, if someone is going through such a thing, nikielewa kuna mali kuja zina clash.
Yeah, alafu namchanganyisha na kwa mwendo wa simu.
Yeah, ziki clash the outburst huwa inakuja vibaya. And now as for you, you have a family, right? When these two come and clash, maybe umesahau kuswitch off Collo wa TikTok, alafu Collo wa TikTok ameingia kwa nyumba kwa bibi.
Yeah.
Don't you see like it's a risky thing?
Under no circumstance have I ever managed my house through TikTok shenanigans. When I get home, I get home like a responsible father. Do what it takes me to be a husband, what it takes me to be a man of the house. When I'm live on camera, I sound like Mumu.
Yeah, but now unaona kaa chenye kilifanyika juzi.
I do things that one would wonder.
Unaona kaa chenye kilifanyika juzi. Like there's one person they had this online thing beef, bahati mbaya it spreaded until nyumbani ushago. Don't you fear kuna siku moja itakuja hivyo and it will affect your family and your children? Like see, ukiona kitu kama hiyo, how does that make you feel? Haikupei uoga fulani like one day utakuja hapa ongelesha mtu vibaya boundaries?
My family only fear God and what. I think that hizi vitu well, let me now speak like another.
Na hivyo ndio alienda.
I think network yake. Anyway,
Ni kama mtu amempigia simu si network.
you can follow guys, you can follow my analysts at requesting follow.
Mimi sikuwa nimemaliza maswali lakini akirudi tutauliza tu.
Ni sawa. Meanwhile guys, you can follow Kunis pale hivyo juu. Anakuanga
Meanwhile, acha mimi niwaache and baadaye.
In the meantime,
Ulikuwa bado hujauliza maswali unaenda wapi?
Yeah,
naweza sema kitu.
sure.
Mwafrika, before uende, chill kiasi. Mimi maoni yangu ni ati Collo amekuwa I'll shorten the description of how I figure him out of venye ameji explain. He was never part of the script. The script belonged to Cindy and King Master. He was only someone that knew how things will go out of the way Cindy could speak to him as a friend. Okay, number two, he wants to play in charge of whatever plays around Cindy. The thing or the reason why nilimuuliza, why did you go back to that friendship that you left when Cindy alitoka King Master? He didn't answer me. Poleni, msi mind kelele za mtoto. So the thing is, Collo, you are trying to be in charge of Cindy's content, which is not good to the culture that we live in, that is kupigana. Wacha nitumie hiyo jina ya kizungu, kupigana.
So whatever Cindy analeta, unakuanga ukijua manake una ukaribu sana na Cindy, because the moment alitokana na King Master, you were very fast kumjoin and you played part in acting like you are now the joiner to the new relationship alikuwa nayo ambayo ni Jolista. Na whenever things were going bad, you were very fast to discuss kwa Boscan. So if you are a person who was in charge of the content, kuna vile ungekuwa ahead of your game. But mtu akikumbuka, if we go back to recordings and people who are keen will be able to say ulikuwa una kitu ikiramba Cindy, hapo ndio unakuwa activated mode ya kujielezea how you are good in identifying the things that went wrong. I'm just speaking from a mind of an analyst. Umenielewa? So hii si mambo na kubishana ama nini, but the next time Cindy ataenda kwa mwanaume mwingine, you will still be in the picture. You will still be the guy who is there to say, oh, nilimconnect. But in the real sense, we mwenyewe ulisema he's not the executor of the script. No, he's not. He's not the writer, never. The thing is, Cindy hata kuja na mtu mwanaume mwingine, we'll still see the character of Collo in play. Because yeye ni mkaribu wa Cindy. So he wants to take charge of that content. Yet hana hands full connection to that content. But because Cindy is the thing that is flowing right now, no, as much as it's Cindy is not so good of a character to imitate ama to be aligned with, either a parental guide, ama a parental figure, ama a friend guide, a sister guide, Collo will still be alongside Cindy. Why? Because of the TikTok content. Now, Collo, I love venye una protectingi bibi yako. Kama kuna kitu na kuheshimia ni venye unakuanga umesimama na bibi yako. Akitukanwa uko hapo. Yet zile vitu wewe unafanya publicly, zingine, sijasema zote, zingine hazikuangi zina support content ya, yani like your not content, because you protecting your wife is not a content. It's your duty as a man. Kitu kama leo ilifanyika hiyo kisanga ya baa, ulikuja we mwenyewe ukasema ati uliambia ule mwanamke ungempiga sijui umpanue kuma. Imagine this is your wife hearing you saying this thing. As much as she's smiley smiley, I'm sure behind closed doors she will tell you what she's not okay with and what she's okay with. So as much as you're here out in the public, because you've already showed us that you are a father figure, you are a husband figure. Kuna vitu zingine ukifanya zinahusu wanawake, kwanza wanawake wamehusika kwa mabaa, sijui mavita za nini. Hata kama ushaonana na huyo mtu na bibi yako hakuwa anajua, jaribu kuficha, maanake sisi wote tuna siri za kindani and people will judge you for that, because when you come to protect your wife, your enemies will attack you. Unatuambia nini na wewe ulisema hivi na hivi? Umeelewa? So you can take the mic and uongee mahali una feel nimesema vibaya about ama explain further.
First of all, first and foremost, as the head of department, there are two things I've never done on social media. Number one is to pick an advice. Yeah, I think I am good at learning from mistakes. That is why I do mistakes so that I can learn from them. As Collins Okomondi from Ugenya Siaya County, I have never picked an advice, even from the owner of social media. Number two, if you take what I do seriously, then so be it. Kila mwenda wazimu akona style zako za kulala ifikapo usiku. Ukikopi yangu ya kulala, huenda utaumia mabavu. Thank you.
Do we have any more questions? Yeah. Any more questions? Ama tuachie hapo. Gigi, do you have any question?
Hata tuko na maswali lakini network ya Kolo ndio shida. Amemaliza.
Amemaliza.
Hiyo ndio kujibu yenye unaweza jibu mtu amekuuliza tu vizuri, that is how you can answer to people.
No, if nani TikTok depression, TikTok depression, wewe ukichukulia jibu yangu ikiwa mbaya, hebu jibu vizuri.
Hiyo ni madharau gani?
Hebu jibu vizuri basi.
Kukwambia behave before your elders.
My elders wako usago, hata hawajui TikTok ni nini, wako huko.
Watakosaje kujua TikTok? Nani mwenye ajui TikTok siku hizi? Hmm?
Pole, pole. Kwani uko depressed? Eh, hawa depression joa. Pole.
Wacha nikwambie nini? Nini Collins, hizi vitu zenye unafanya mtu unaweza fanya. Kwanza wewe unakusemanga wewe unatumianga pesa na maachusa. Can you tell something these achusas? And one of them, juu hiyo ni ruma yenye inakuanga hapo, unatumianga pesa na maachusa na wanakulipia nyumba. How
Kuna ajusa yako alinitumia pesa.
nakuuliza how lies or how true it is.
No, kuna ajusa yoyote kwenyu mwenye ametumia pesa kwenyu?
Another thing.
Okay. Another question.
Another thing, tuliona wewe ukiingilia sana maneno ya Samiri na anapenda. Ulikuwa unamtaka anapenda ama ilikuwa tu uchungu?
Nilikuwa nataka Samir. Next.
Okay, sasa ni wewe ni chapati pendua. It is nice that umetuambia tumejua.
Mimi ni mandazi pendua.
Okay. Swali langu lingine, ulikuwa umeanza biashara ya nguo, sina kupelekaje?
Zinanipeleka salama. Hapa ni risiti za DHL. Leo nimetoka kupeleka nguo Australia na Canada. Hizi ni za leo, kabla nikuja hapa kwa hospitali. Niko Northern Bypass. Nimekuja hospitali hapa. Biashara iko sawa, nashukuru Mungu. Aha.
Amen. Na tuliambiwa sijui alikuwa anapita Kioi ama nini, ati ulifukuzwa kwenu na panga. What happened? Ukiwa celeb unafuatilianga kila kitu.
Nikifukuzwa kwetu na panga, hata kwa wengine siwezi enda. So ukiona kama niko kwako hapa kwetu nakaribishwa. Aha.
Na hii gari yenye wanasema ulinunua gari ya mikepe alafu siku hizi imekwama. Iliendaje? Na Cindy rafiki yako wa karibu yeye ameenda kununua Harrier.
Hata sasa hivi nimekwama nayo hapa. Na ngoja mechanic atoke Siaya akuje. Ya.
Sawa. Kolo umekuwa mchanja jeuri, lakini tutakupata tu mahali pengine. Unajua sisi ni watu wenye tunachukuliana kama
Wacha nikwambie, wacha niseme hivi. Mimi kama Collins Omondi, mimi ukiwa na chai yangu, TikTokers all of you, enda Thika Road na billboard, weka hapo. Enda Waiyaki Way na billboard, weka hapo. Enda Jogoo Road, weka hapo. Enda Mai Mahiu, weka hapo. Enda Kaplong, weka ingine hapo. Enda Ntulele, weka hapo. Uende Busia Nakuru Highway, weka ingine hapo. Uende Londiani, weka ingine hapo. Kama uko na picha yangu ya uchi, enda Jogoo Road, Outer Ring, Kangundo Road, Eastern Bypass, Southern Bypass, uziweke hapo. Yeah.
You promised that hii mwaka ya kwamba second born is coming. When is the baby coming? We are waiting.
Sehemu nyeti zetu zikiamua tutaona maamuzi yao.
Itoko ileta mlevi kama leo Kola amekula nini?
Guys,
Huyu amekunywa pangi na amekula ingine, haki wadanganyi.
I think sasa I think tumeexhaust hizo questions zote.
Yaani kwa
Sasa I think ni
alafu tukizo nini ya mwisho, wacha niseme, wewe Okolo ukikula unapendanga kuchukua ukali ukipangusa nayo mdomo, kwani kwako hakunanga kitambaa?
We use what we have for what we don't have. At that time ugali ndio nakuanga nayo kwa mkono. So hiyo ndio napanguzanga nayo, juu sikuange na kitambaa kwa mkono. Wale wanasema mbona nakulanga kwa kamera? Nikishinda njaa kwa kamera mlikuwa mnaniuliza mbona nashinda njaa? Ha? Where were you when I was sleeping hungry? Now that you're asking me why am I eating on camera? Wewe pia kula kwako kwa kamera. Hakuna mtu atakuuliza anyway.
Aya basi guys, I think maswali saa hizi for now I think zimeisha mahali tumefika saa hizi. So I want to thank you first my guest for being here. Thank you Collo for accepting to be asked hizi maswali. Thank you panel yangu yote. You guys are amazing, eh? Asanteni sana you wenye mko hapa, viewers na audiences can follow anyone ama everyone kwa boxes. Follow Kunis anakuanga analysts na hao wengine pia ni mmesikia maswali zao ni mzuri. And then Collo, thank you so much for coming up and I know it is not planned.
You're welcome, host. Thank you so much.
So
Sometimes we just have a normal conversation. This is a platform where somebody's fighting depression, somebody's having some personal issues. So most often we try to make them laugh, we try to make them happy, regardless of the content, regardless of the context of the discussion. At the end of the day, kila mtu ako na advice zake, kila mtu ni mkubwa, mtu ako na simu zake, they can do whatever they want to do, okay? So Headmaster family, I'm away. I am in Northern Bypass, a hospital called what is the Mimosa Hospital. A friend to my family delivered. So we are here that the child is having some complication. We are waiting for a referral to Ende Kenyatta. But in the meantime, thank you so much, Team Headmaster, for being here. I appreciate.
Poleni sana, tunawaombea huyo mtoto apate nafuu katika jina la Yesu.
Thank you. I appreciate the fact that you guys have always supported me. Umejua mimi ni mtu sina kazi, so you guys are feeding me, are paying my bills. Nashukuru Mungu, okay? So may you guys continue supporting me, okay? Until such a time that I will start supporting you guys. But TikTok is for fun, and whatever we do here is just pure content, okay? You have to, nani host, hujui manze, kuna mtu hapa hajakula hata the whole day manze. Kuna mtu hata na mtu mamake hata ni mgonjwa, kuna mtu hata hana one bob sahi, so hata akicheka na sahau shida zake kidogo.
Yeah, very true.
Sawa sawa.
Yeah, true.
Thank you so much for hosting me. Sinango bana mtu, I love everybody. I love my enemies because I like seeing them.
Oli, before ende, wacha tusengenye mtu kidogo kwanza.
Hebu ngoja before msengenye niseme hivi, Mwafrika kwa comments anasema thank you Collo for making it funny and serious at the same time. Alafu comment section let me know ni nani unaweza taka kuona hapa hivi in the next hot seat. Hebu comment tumlete pia, alafu tumuulize tufanye the same session. Haya, TikTok depression.
Wacha nikuulize, usikie huyo rafiki yako ule mwenye huyo Mmasai huyo Pepi Sharks atikari ilipondwa pondwa ikapika nyundo. Mi nafikiria hiyo nyundo alikuwa keti ndiye alikuwa anamtwanga twanga, ama wewe unaonaje?
Mimi kama mtu yenye nimeoa siwezi ongelelea relationship za wengine because maybe hata yangu ilitwangwa na bibi yangu. In other words,
Ingia polepole, ingia polepole.
I cannot discuss other people's marital affairs. I'm going through the same maybe in private. Maneno za ndoa huwa siongelelei, lakini kama
Yeah. Na wewe na Malisafi, wakati mlituambia kwamba maneno uke imefunda imekaa kama maziwa ya kibuyu yenye imekaa mwaka moja bila mtu kukunywa. Mi nikangojea hiyo chai ni block, nikangoja ikaenda ikaputi. Kwani ilienda wapi? Imerudi na stori ya gari kuvunjika.
walimwaga hiyo maziwa yenye ilifonda wakaosha kibuyu.
Aha, lakini huyo mtu mwenye alikuwa na kisu na panga, tunataka tujue akuwe nani. Juu mtu mwenye anataka kukuua huku Kenya siku hizi anaweza kuja na panga na nyundo, alafu anakonga konga tu kwa gari na umekaa ndani. Huyu
Mali safi kwa live tap tap analipa loan. Kimbini haraka haraka mtume wa Wines and Roses. Ah? Ya watu wa kijiji mwezi mimi niko na deni yake. Halo. Yes.
Ati mtu amekonga konga gari na nyundo, umekaa ndani mwanaume, mtu anakukongea ati alafu anachukua kisu anataka kukukata. Sio si ulichezwa hapo. Mi karibu nitume Rosi nikasema Rosi yangu jishikilie penye huko. Hey.
Anaitwa TikTok depression. Anyway guys, I've seen most of you mmesema mnataka kuona Cindy, wengine wamesema Peter Kioi, wengine Nyako. Okay, we'll see Mali Safi. So tutaona ni nani tutamleta next. So tutatengeneza poster alafu tutawa invite. I hope mtakuja kwa sababu we maneno ni vulai, mambo ni vulai, si ndio?
Maneno ni vulai na malai. Atuleta huko ulete Cindy. Hata Posihanu umlete juu amekubali kukuwa jirani. Huyo ndio natakana na atakubali huyo siku hizi anakuanga na maringo na ni Wakenya ndio wanamfollow. Kwanza wacha tumsengenye kidogo. Yeye kwa Waislamu wanasemanga mwanamke hawezi lala na wanaume, na yeye ndiye anakuanga lawyer kuambia mtu alale na mwingine, na yeye ati ni Muislamu. Huyu Poschita pia mimi nashindwanga na yeye, wacha tumsengenye kidogo. Alafu siku hizi eh?
Ati Okoth Media.
Lakini jaribu mleta hapa tuone kutaendaje.
Okoth Madiaba ndo nani?
Okoth Matiaba si ni Mali Safi. Mali Safi nyanyaka alimnickname Matiaba.
Oh, haya.
Umeelewa? Ni nickname kutoka kwa nyanya yake. Na TikTok ikamnickname Mali Safi. Na shuleni walikuwa wanamuitanga kondoo. Juu hakuwa anaelewa kitu chochote.
Mko na mambo nyi TikTokers. Mm? Acha niite Mhm.
Matiaba ni jina ya Mali Safi. Si hata hiyo Collins anajua.
Acha tuone kama atakuja.
Collins, Matiaba ni nani?
Okoth Madiaba Peredongo wuod min Apondi oketo wuoth. Mali safi.
Kondoo.
Okay, let me tell you what the Madiaba thing is. Madiaba is a 2 liter of soda. Or anything 2 liter in Kijaluo is called Madiaba. Okay? Anything in 2 liter form is called Madiaba. But ikuwe na U shape chupa.
In
So kitambo Malisafi alikuwanga na matako. Even if you look at him right now, anakuanga na matako. So shosho yake alikuwa anamuita
design ya wanawake. Wacha tu tuseme ukweli, matako hiyo design ya wanawake si ya wanaume.
so shosho yake alikuwa anamuita Madiaba. So anaitwa Victor Okoth. Amechukua jina Okoth Madiaba Wuod Min Apondi, the son of mama ya Pondi. Sister yake anaitwa Pondi. Okay? Shosho zetu walikuwa anatudengo hivyo, wanatupraise hivyo in the village, those of us who grew at home. So anaitwa Okoth Madiaba Piere Dongo Wuod Min Apondi. Okoth Madiaba Piero Dongo Kitho Wuoth. Matako kubwa. Piero Dongo ni matako kubwa. Sawa sawa, imeharibu safari. Anyway, why am I explaining Luo Dages? Huh?
Na Collins, sijasikia ukiongelea ule yenye atiki tototok mwenye alikunywa jana mpaka akajisahau akaanza kumention mwanaume mwenye anamlipia nyumba.
Wewe nani?
He, ukumbuke ukusikia hiyo story?
Hebu niambie nani alimesa jina?
He, ule mwenye tulisemanga anatembea na manasi, kumbe si manasi, kuna mwingine alimesi mpaka wakakuja wakamnyang'anya pombe usikunywe, akasema nipatie waini yangu, mimi nataka kulewa.
Wacha nisome comment section. Nini? Wacha nisome comment section. Nani huyo anaongelea hapo?
He, ule mwenye alipika nduru akasema bwana,
He.
akasema anampenda.
Kama ulivyo.
Kumbe karibu aanze kutoa nguo, dadaka akakimbia haraka haraka, sijui ama nimfanyie kazi. Si tuliona maneno jana, kumbe imekupita. Ah, lakini wewe ni respect baba, ulikuwa unanyonyesha.
Ah, umejua? Ah, nilikuwa na jukumika kisehemu nyeti labda.
Yaani wacha nikwambie, kumbe nikalewa. Wacha nikwambie Kolo, nikalewa. Huyo usimlete kwako.
Unatusi mtu anaishi own compound. Ukiwa Kariobangi. Ah. Hii TikTok bwana. Unatusi mtu anaishi wewe unatusi mtu unatusi mtu anaishi own compound ukiwa Kariobangi.
Alisema mpaka mwenye anamlipia nyumba.
Siwezi panua mdomo. Siwezi.
Na sasa yeye mwenyewe si alikuja akasema, wewe umesema ni opportunist, usichukue hiyo ikuwe content ya leo tukule vizuri.
Wewe kaa Kariobangi ya kaa Korogocho. Kaa Korogocho.
Mimi niliona kumbe wine haikuangi ni nini maji. Mimi nilikuanga nafikiria
Hey team, thank you so much for being here guys. I love you so much. Have a good evening.
You too.
wewe enda ukiendanga pia wewe ndio mwingine unaleta bibi kwa kamera unafanya hizi vituko, wakati kutalipuka Kolo usituite. Sisi hapa tunaona drama iwe ya familia iwe ya wapi.
Ni kweli.
Diana Ross alikimbia na yake huku mpaka ilimshinda, siku hizi amejificha kama wasimu. Sijui tutamtoa kwa shimo gani, amechimba tu shimo akajiingiza ndani, hata hataki harufu ya TikTok, tunamuonea tu kwa sudo. Sasa hizi vile wako hapa 1.1, Diana Ross yako hapa anachungulia. Diana, unachungulia upande gani na ujuaji wako wote? I know, I know. I'm taking this to court. I'm arresting this. There is justice. Justice wewe nao haukupata ya kukuondolea depression. Mpaka tunaaibika kwa ajili yako. Hey, huyu Diana Ross akakimbia.
Mama Kuku.
Alifikiria anawezana na TikTok kuikimbisha, wakati TikTok imeanza kumkimbiza, mama wa watu ametoroka.
Wait, it's depression. Mama Kuku. Mama Kuku.
Eh?
Simuongelea yuko hapa, alisema ana take nini break juu ya nini, mental health.
Ako na sudo, ako na sudo, ako na soldiers pia.
Uko sure? Uko sure kuna sudo?
Na soldiers.
Hmm?
Kwani wewe ukienda
Unajua sudo yake? Ukiambiwa kuja hapa hivi unini uoneshe sudo yako utaonesha?
So, juu alisema anatoka TikTok na juu ya ngoja kidogo.
Hey. Hiyo yenye imeandikwa chini hapa ati achana na Diana, sasa mwenyewe ndiye amejiandikia.
Juu alisema anatoka TikTok juu ya mental health, wacha atoke kwa amani. Sawa sawa.
Yeye si ndiye alikuwa analetea watu mental health.
Akirudi tutamwongelelea.
Alikuwa analetea bila alitoka kwa hii TikTok siku hizi hakunanga mgonjwa.
Yeye si ngoja kidogo, yeye si topic leo.
Kila mtu alimeza dawa tulipona.
Yeye si topic yetu leo, sawa?
Sorry, sorry nimenyamaza.
Haya.
Acha niende. Thank you so much TikToker kunileta juu. God bless you, my dear. We always love your platform.
Yeah. You're welcome.
Thank you.
Hata kama umepotea sana.
Ah, nitarudingi eh, nitarudi. Nimemaliza vitu zenye nilikuwa nafanya fanya, nimeanza kupata time. Ingawaje saa hizi ni summer tunatafuta pesa mtoto wetu wa Kenya. We are looking for money. Money, money, money.
Nice.
Yeah.
It's beautiful to know. Aya, thank you for coming up. Thank you to all my audiences today. You guys are amazing. Mnaweza ni follow, mnaweza follow Kunis ame request. See you guys in the next session ya Hot Seat. Mkuje hapa mbio mbio. Sawa sawa.
Unafunga live?
Ah, sifungi, nakaa kaa tu but sasa sina kitu kingine.
Kwa sababu I want us to brainstorm what happened or the discussion, if you don't mind.
Oh, on today's discussion.
Yes. Ah, endelea kuongea.
Oh, si nilikuwa nafikiria
Ndachukua mic.
nishamaliza, so I don't know what you want us to talk about. Maybe unaweza anza.
Maybe you can invite kama that is kuna watu wanataka kutoa maoni ya whatever they feel.
Yeah, what happened?
Yes. Kwa sababu I'll tell you one thing.
Okay guys, you can come up.
This is I'm happy.
Guys, wenye mmekuwa mkiwatch. Yeah.
Oh, sorry, chukua mic, chukua mic.
Wenye mmekuwa mkiwatch mnaweza kuja juu mtuambie maoni yenu on what you think hii session imekuwa. Mnaweza tuma request mkuje juu mtuambie what you think vile session imerun, alafu tuendelee, ama si hivyo Kunis unamaanisha?
Yeah, ni hivyo, yes.
Aya basi request guys. Tumefukuza TikTok depression na Collins. Kuja unichape, kuja unipige, nimewafukuza. Come beat me.
Unajua if we had gone harsh on him, I'm sure angetoroka. But I'm happy amekaa na mpaka akarudi. Did you notice one thing? Titoke, I'm talking to you now, I'm not talking to the viewers. Will you notice the time when I started describing his content?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.